Ndio maana Baba tumeacha kazi zetu, wengine kuna mambo ambayo tukielezewa mara nyingine tunaweza kutupa, lakini kunaye Baba ambaye anaweza. Mwambie Bwana ni asante jioni ya leo. Kama kuna kitu ambacho Biblia inasema ya kwamba katika Psalms chapter 92 verse 1 inasema kwamba it is better to give thanks to the Lord, ni vyema kumshukuru Bwana. Sijui ni nani ambao umekuja jioni ya leo ukiwa kuna mambo ama kama kuna mizigo. Tuliambiwa jana ya kwamba kule Nigeria kulisababisha kwamba mtu mmoja asimame katika zamu ili akaweze kuokoa nchi ya Nigeria, ambaye yule president ambaye alikuwa amesimama na kusema amedeclare Islamic religion in Nigeria, lakini I thank God because Bwana alisimamisha mtu katika zamu, na tukaambiwa kwamba roho huongea. Baba, tunakushukuru jioni ya leo ya kwamba umemwandaa kuhani wako Jehova, umemwandaa Musa wa siku ya leo, umemwandaa Elisha siku ya leo. Bwana, mtumie Bwana kwa njia ya kipekee. Bwana, tunakataa kuona tu kama referent wa kawaida, la, lakini katume neno kama vile Musa ulivyomtuma kwa wana wa Israeli. The same same Bwana, tunaomba Bwana mtumishi wako wa kinabii Jehova kamtumie Baba, tunatarajia kitu katika mioyo yetu Bwana, si kwamba Baba tumekuja kama vile ajala, lakini Bwana tumekuja kusikia mausia yako Jehova. Nena nasi Bwana, maana hakuna kama wewe. Asante Bwana, maana watu wako wamekuja wakiwa na shauku mbalimbali, wengine wamevunjika mioyo, lakini leo kwa vile mtumishi wako enda kusimama madhabahuni, Bwana kamwandae. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini, sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu piga Yesu makofi ndio tunapomleta kasisi karibu na
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tusikae mbali sana, tukae karibu. Nataka nimlete kwetu Sami akatupatie wimbo mmoja, ndio nilete kasisi tuendelee na revival yetu. Daudi ikafika wakati alikuwa mkavu, akamuuliza Bwana, "The Lord, will you revive us once more that your people may rejoice in your presence?" Unajua wakati ambao uko down unakosa furaha. Daudi ilifika wakati alikuwa down mpaka akauliza Bwana, kwani hutaki tena kutuvia, hutaki kutuhuisha ili watu wako tufurahi katika uwepo wako? Kwa hivyo naamini ya kwamba Bwana atatuivia, atatuhuisha siku hii ya leo, na Mungu ameshaandaa mtumishi wake. I'm just buying time nikingoja Sami. Tupige Yesu makofi mazuri unapokuja ndugu yangu King Sami.
Amen.
Haleluya. Tumlete mtumishi wa Mungu moja kwa moja without wasting much of time. Next time unaweka nini? Unaweka ile wakati unataka kuendelea usiweke, upokee simu. Makofi mazuri kwa Reverend.
Pole ndugu Sami, mitambo imekuharibia sare leo eh? Lakini umeng'ara hata hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tena kuwa na jioni nyingine leo, kuwa katika nyumba yake ili akaweze kuendeleza huduma yake ndani ya maisha yetu kama watu wake. Sitakosa kumshukuru mwenyeji wangu, mchungaji wenu, kwa sababu ya kuniruhusu kuwa katika madhabahu haya ili kuweza kuwahudumia katika ibada hii ya uvuvio ya siku ya leo. Na ninaamini ya kwamba kila wakati Baba anapokusanya watu wake katika nyumba yake, kando na kuwa atawazungumzia hao watu wake, kuna makusudi ambayo yamo ndani ya kile ambacho Mungu hunena wakati wote anapokusanya watu wake katika nyumba yake. Na ombi langu ni kwamba lile kusudi ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yako likaweze kutimia katika mikutano hii ya wiki hii, ili ufikapo mwisho wa mikutano wiki hii utasema kwamba hakika ninashukuru Mungu ya kwamba amenitendea hiki na kile. Nitasoma maandiko mawili ama sehemu mbili za maandiko, alafu nikaweze kuanza kuhudumu jioni hii ya leo. Sehemu ya kwanza niruhusu nisome waraka wa kwa Waibrania. Waraka kwa Waibrania, kama uko pale, sura ni ya kwanza. Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Tutasoma tafsiri zote mbili. Inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Tafsiri ya Kiingereza inasema, God who at sundry times and in diverse manners spoke in times past unto the fathers by the prophets, has in these last days spoken unto us by his Son, whom he has appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. Alafu sasa twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ni ya 13, na tunaangalia mistari ile ya kwanza miwili pia. Inasema, na huko Antiokia katika kanisa lilikuwako lililokuwako, palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba aliyeitwa Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Inasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Tafsiri ya Kiingereza inasema, now there were in the church that was at Antioch certain prophets and teachers, as Barnabas and Simeon that was called Niger, and Lucius of Cyrene, and Manaen, which had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. And as they ministered to the Lord and fasted, The Holy Ghost said, "Separate for me Barnabas and Saul for the work whereunto I have called them." Tuombe. Baba, ninakutukuza jioni hii ya leo kwa sababu imechukua rehema zako na fadhili zako sisi kuendelea kuwa hai. Tunajivunia wokovu wako wa thamani mno uliotukirimia bure kupitia kwa msalaba wa Kalvari, na asante kwa sababu pia ya afya katika miili yetu. Tena imekupendeza sisi kuwa katika nyumbani mwako jioni ya leo, ili ukaseme nasi kama wana katika ufalme wako wa juu mbinguni. Asante kwa heshima na kibali hiki cha kuwa mbele zao, ili kuwa atakayenena maneno yaliyo yako. Ninaomba sasa kwamba niruhusu nikanene sawasawa na mausia yako. Ninaomba upako wako ukaweze kuwa juu yangu utakaorahisisha huduma hii jioni hii ya leo. Nijalie ufasaha, nijalie ujasiri na ukweli wote, na zaidi neema itoshe katika huduma hii. Roho Mtakatifu kanitawale, nitumie kama chombo mikononi mwako nikaweze kumtukuza Yesu ninapohudumia maisha haya yaliyofika siku ya leo. Ninaomba wajalie ufahamu wa neno lako, watufahamu wa ndani, mioyo yao Baba ukaitengeneze ikawe na utayari wote kupokea na kutekeleza yale ambayo utawaagiza siku hii ya leo. Bariki kila mmoja aliyefika. Mungu wa kipekee, ninaomba ya kwamba utawahudumia na kubadilisha maisha yao. Kwa jina safi la Yesu tumeomba na tumeamini, amen. Basi nikishasoma neno jioni ya leo, nataka leo nigusie kipengele muhimu sana katika maisha